Kuwa tunatafuta nyayo za Mungu, lazima tutafute mapenzi ya Mungu, tutafute maneno ya Mungu na matamshi ya Mungu, tutafute maneno ya Mungu na matamshi yake. Kwani palipo na maneno mapya ya Mungu, pana sauti ya Mungu, sauti yake. Palipo na nyayo za Mungu, pana matendo ya Mungu, matendo ya Mungu. Palipo na maonyesho ya Mungu, pana sura, sura ya Mungu. Na palipo na sura ya Mungu, pana ukweli, njia na uzima. Mkitafuta nyayo za Mungu, mlipuuza maneno kuwa Mungu ni ukweli, njia na uzima. Hivyo watu wengi wapokeapo ukweli hawaamini kuwa wamepata nyayo za Mungu, na hata kukosa kutambua kuonekana kwa Mungu ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Kuonekana kwa Mungu hakuwezi kulingana na dhana za mwanadamu. Sembuse Mungu kuonekana kwa umbi la mwanadamu. Anapofanya kazi yake, anafanya chaguo lake, anafanya chaguo lake, anayo mipango yake. Zaidi ya hayo, ana malengo yake mwenyewe na mbinu zake, mbinu zake mwenyewe. Anapofanya kazi yake, hahitaji kujadili kazi yake na mtu, kutafuta ushauri wa mtu, sembuse kumwarifu kila mtu. Hii ni tabia ya Mungu, inafaa kujulikana na wote. Ukiwa na hamu kushuhudia kuonekana kwa Mungu, ukiwa tayari kutafuta nyayo za Mungu, basi kwanza lazima uvuke dhana zako mwenyewe. Sharti usimfanyie Mungu madai ya kufanya hili ama lile. Wala hufai kumzuia katika mipaka yako mwenyewe na kumwekea mipaka katika dhana zako mwenyewe. Badala yake wafaa kuuliza jinsi ya kutafuta nyayo za Mungu, kukubali kuonekana kwa Mungu. Na jinsi